Umesema kesi kotini. Mimi sina shida. Shosh alienda akafunga documents zote akafungisha. It is you, Shosh, Irene, mshikane. Mjue vile iko kutasimama. Because kama ni kotini kukienda, we want to win. Although that is a sure bet, I'll be there myself. Na wakituruhusu to stream ni sawa. Mimi sina pressure. Unanipata? So we want an assurance. Ndio tuende at least tupumzike, tulale, tutulie, tukuwe na amani, tujue there is something that is happening.
Ni kweli.
Unanipata? So don't give us empty promises. Tell us.
Sasa mimi ile kitu ningionelea, hiyo mambo nasema utakuwa na sisi, mimi nafurahia sana. Kama utatushika bega kwa bega, mi nafurahi sana. Juu hii maneno tukiachilia hapa, na sasa kila kitu kama sasa hizo document mamu alifungisa. Unajua Ndandi alikuwa anataka kuuza shamba. Ndio sasa mali yake ni kama sasa anataka akule na Sheri na mama yake. Sasa sisi hapo hatuko. Hata kwanza akisikia tukitaja hiyo mambo ya hizo vitu, anakuanga mkali sana. Nyumba ikaliki. Mama yangu aligonjeka, alipatwa na pressure juu yake.
What's up guys, mazee karibuni sana. Today it is a new day, a new episode. Ukiniona jua tu it is a new, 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 new episode. Guys, some things are not planned. Nakwambia hizo kamera tumekuwa tukiseti huko kwa nyumba ya Shosh zimetusaidia sana sana sana. Kama you watched our previous episode unaweza ona what has been happening. Na mimi nilisema sitoki huko kwa Shosh, simuachilii hata kidogo. Today we are here with one of the daughter, mtoto wa Shosh, na you know her very well. Tulikuwa na yeye last time, akatupatia studio, akatuambia that amekuwa hivi na hivi na hivi. Mwangi sahi is not in action and we don't know where he is. I think maybe ako busy, I don't know, unless sitaki atuambie ama ako busy ama ametoa, sijui, utajua. So I have been here kwa Shosh for some time. Tumekuwa tu tukijaribu at least to fix what is broken. So guys, since kama you watched our previous video, unaweza ona kenye kilitendeka. Kumbukeni hizi ni vitu tu za ndoa, like ni vita za familia. But we are at least trying to fix what is broken. So today vile mnaniona hapa hivi nimejikunyata, I'm not feeling that well. And niliwaambia that I have a toothache. Niko na hiyo ndio shida yangu. I have been sick actually for some time. I have a toothache, imekuwa ikinisumbua for some minute because hata wananiuliza nini mbaya Yuzzy, ni nini nini, what's up? Wengine wanipigia simu haziishi, appreciate. So umekuwa ukiniuliza what has been happening. Nimesema I have a toothache kidogo na imekuwa ikiniuma for some minute, but I am good because kila kitu kwa fresh. Usiku ama ni mchana, hatubahatishi. So channel ya Shosh mazee, kama hujakimbia mazee, kimbia. Kimbia tu, kimbia tu, kimbia tu. Tutajua vile tutafanya na tutajua what we are going to bring on the table. The big revelation tutakuja kuileta pale hivyo. So guys, make sure that you support, show love, because you are the best. With me mazee, niko na familia face mnamjua, and karibu sana.
Yeah, asante sana.
Uko aje?
Mimi niko poa.
Hey. Umekuja paka mzigo hujaweka chini, umekuja tu ukapata vile kuko.
Nimesema kwanza juu vile nimepata kwa nyumba kuko, nikasema nikae hapa nje na mizigo yangu. Nimesikia huku hata ndani alisikwa sana, sijajua sababu ni gani, lakini mimi nimefurahia. Wacha ndani kwanza akae huko ndani.
Akae cell.
Wacha akae huko kwanza afunzwe adabu kwa sababu anatesa mamu sana, hataki kumuona.
Na nikuulize umekuwa wapi? Because tulikuwa na yeye tangu last time pale hivyo, ulienda wapi?
Mi nilirudi ushago, kuna mambo nilikuwa nashughulikia na hata bado sijamaliza. Ni vile sasa nimesikia tena huku kumeanza vita, nikasema nikuje niangalie nini naendelea.
Hizi vita zetu za familia za kinyumba za huku kwa nyumba zilikuwa kitambo ama zilianza juzi? What has been happening?
Asikuanga kitambo. Unaona vile mama Seri alikuja kwa hii mboma wakiwa na huyu mtoto wake. Sinda sasa imeanzia hapo. Hakuna amani kwa nyumba, mamu hana amani. Na yeye ndani na yeye ndio huyo amesikana na mama Seri na Seri sasa wanaingililia mamu. Sasa nikaonelea nikuje nikae huku. Sasa huku sitoki.
Umekuja kuishi si kutembea?
Nimekuja kuishi sasa, sitoki huku.
Mama Sheri, okay, because yeye ni Mluya, alikuwa mamako aliolewa na yeye na Akiolewa obvious nyinyi mkizaliwa mmempata juu she is the oldest one kwa hii familia, na ni wa kukuja, ni wa Mluya Mkikuyu. Si mamako ni Mkikuyu na babake alikuwa Mluya mwenye alipass. Sasa swali ni je, vile mmekuwa mkigrow since mkiwa watoto wachanga, since childhood pale hivyo chini, like mlikuwa aje? Hebu tupatie history. Mlikuwa aje? Mli inaitwa kumea ama kulelewa, something like that. How did you grow together as you two?
Tumelelewa vizuri sana, hakukuwa na shida yoyote. Tumekuwa vizuri sana, hata tulikuwa tunakaa na amani na raha. Lakini vile Seri akakuja akakua, sasa shida imetokea hapo. Na yeye dad hataki kusikia Seri akiongeleshwa. Akiongeleshwa ni shida. Sasa amenampenda sana hata kutuliko. Anasemanga yeye atakaa huku. Sisi tuolewe, tutamuacha huku. Sasa tunashindwa, kwani sisi hatuwezi ongea kwa mboma yetu ama hatuna raha kwa mboma yetu? Hata tukikuja kutembea ni shida tupu. Ndandi hatakangi kutusikia. Sasa tunashindwa tutaishi hivi ama kutakuwa kusuli. Mimi naonelea hii case ni heri iende mbele.
Kesi kotini.
Ikatatuliwa. Wacha iende kotini ikatatuliwa huko mbele.
So okay, nikuulize, kushaikuwa na kesi ingine kwa hii boma isipokuwa hii?
Hakuna, hakujawahi kuwa na kesi. Ni hii sasa ya kwanza.
Na imekuwa ikisumbua sana.
Inasumbua sana. Ukiniona hapa, jua inasumbua sana.
So okay, so you mean these fights, the family, okay, hizi vita za nyumba zimeanza tu juzi, sio?
Zimeanza juzi. Sio kitambo.
Umesema Mama Sheri mkigrow alikuwa aje?
Alikuwa mzuri, hata sijui kwa nini alibadilika.
Mamako aliniambia aliolewa akiwa nani, Mama Sheri alipata Sheri akiwa, alisema akiwa 14 years. Nani, your mom told us that Mama Sheri alipata sijui Sheri akiwa 14 years, kitu kama hiyo.
Ni ukweli.
Ni ukweli eh?
Ni ukweli.
So vile nasikia anakujanga bangi, so, pombe, because that is your mom who told me that. Ni ukweli ama ni?
Ni ukweli, si uongo, anatumia hizo vitu.
Sasa mamako, because saa hii stable condition yake is not good. Hata saa hii sijui kama umenotice, tumemwambia apumzike, atulie kidogo, arelax, like it is not good. Si ni ukweli? Saa hii what is your plan?
Mimi nafikiria nikae huku, kukishindikana, mi nitambeba niende na yeye.
Lakini anatoka aje kwake? Unajua guys, hiyo kitu inani hit. Anatoka aje kwake? Mtu ani eh?
Atatoka tu niende nitulie na yeye, kama ndani atabadilika, atarudi.
Okay, na mom, what advice amewapatia ama mmekuwa vipi?
Sasa unajua mam na yeye ni mtu wa kufichia ndani maneno. Hataki kusema venye walifanyana ama kunaendelea aje. Tukimuuliza anasema ndandi ati ndiye ako na makosa. Na yeye upande wa ndani anasema mam ndiye ako na makosa. Lakini sisi tukiangalia ndandi ndiye ako na makosa.
Adasa juu sasa amejificha. Adasa alikuja tu akavuruga. Alikuja siku moja, director. Adasa alikuja siku moja kwa sijui kwa hoteli huko, akaenda ma meeting huko sijui nini. Akavuruga siku moja, alienda wapi? Do you have any information ama alirudi Mombasa?
Sijajua, juu hata simu zangu nikimpigia hachukui.
Kuna kikao kilikuwa kimeitanwa siku fulani na hukupatikana. Saa hii the second meeting, are you in?
Sasa hapo si kujua juu wakati unajua nikiwa ushago saa zingine simu yangu hakuna moto, ipa nini ni mteja, network. Sasa maybe naweza pigiwa nikuwe siko online. Niko mteja.
So haupatikanangi sana sana.
Sipatikanangi sana sana.
Nimeona umekuja with your kids, the younger kids. Nijua wamefunga shule ama nini?
Amefunga shule.
Nimeona umekuja na mtoto nini nini. Okay, you're here to stay. Unapata?
Nimekuja hapa kukaa. Sina haraka.
Okay, kuna swali moja inanisumbua kwa kichwa. Mbona Mama Sheri hakuchukua mtoto like akae na yeye for that time, amtunze, like amtoe tu, like unajua sasa kutembea kwa shosh, like si Sheri siku hizi anakaa mtu wa bangi, mtoto wake naye sijui ni wa 1 year 8 months ama kitu kama hiyo. 1 year 9 months, eh? 1 year 9 months tangu wazae kutoka hospitali mpaka hapa hivi, like she has done nothing. Hakushughulika story yote.
Hakushughulika. Aliachia tu mama mtoto na akaenda. Na unajua mtoto wa kulewa na sauce ni kichwa ngumu. Unaambianga mtoto kitu akusikii. Sasa huyu mtoto ndio maana amekuwa kichwa ngumu. Hata wesi, hata hesimu, hata watu wakubwa kumuliko.
You know, last time karibu mchapane ama ni mchana?
Ndio hiyo sasa nakuanga hivyo. Atakangi kuambiwa, akiambiwa ako juu, sasa yeye ndio kusema. Sasa mpaka tunashindwa, tutaishi aje na huyu mtoto?
Hata ametuchokesa.
Lakini sasa tulimfukuza, hatujui mahali yako. Na akasema atarudi na Gooks.
Wacha aende. Wacha aende kabisa, hata huyo guka yake arundi hapa. Wacha kwanza waende na yeye wakae na huko. Kwanza tutatue hii maneno. Tukitatua sasa watarundi.
Mama Sheri mwenyewe amesupport mtoto sana, anasema mtoto wake hananga makosa, ni mtoto mzuri. Mara anasema nini ingine? Anasema mtoto atoki huku, like kwani Mama Sheri ni nani kwa hii boma?
Unajua mama yake lazima atasema Sheri wake ni mzuri. Tunajua mama lazima akue pande ya mtoto wake. Hata ukimwambia anasemanga mtoto wake ni mzuri sana. Sasa tunashindwa ni mzuri na sisi tunaona makosa ya huyu mtoto. Unajua yeye anafikirianga mtoto wake, atakangi kujua. So sisi tunaonolea wacha kwanza hivyo ameenda, wacha aende. Wacha sisi tubaki na mam tujue hii maneno ni aje. Hata kama atarundi, arundi, lakini si wakati huu. Hata nimefurahi sana vile nimepata mmemfukuza.
Unajua bele nimelala hapa, nimekaa hapa siku mbili, si ngapi, like I've stayed here. Because niliona vile tulipata Irene, your Moiru sijui inaitwa nani?
Sister in law.
Yeah, sister in law. Irene, they almost killed each other kwa hiyo nyumba. Unaona? Sisi mimi nikapigia shosh. Unajua sasa kwa hii nyumba yenyu tumeficha cameras. Tumeficha set mzima. We have, I guess, ni ngapi director? Kamera ngapi ziko kwa hii nyumba? There are 6 of them in that house. Eh? Hata kwa gate ama wapi. So si tukaona, nikaona kwa simu, unajua nimeiweka active. Kuona kwa simu naona ati Irene amekuja, alafu tena nilionea Sheri kwa gate, kwa court. Unaona ukiingia hapa kwa court, tunaingia kwa gate. Hapo ndipo nilimuonea na kamera ya nje ya pale kwa, sitaki kusema mahali iko juu maybe ataona hii video. Nikaona kuona Sheri nikapigia simu Shosh, nikamuuliza Shosh uko kwa nyumba? Because mimi nilitoka mbio. Because Sheri ako huko kwa nyumba, Irene ako hapo, hakuna Mwangi hayuko, wewe hauyuko. Kufika tukapata mama Irene, nani Irene wanavurugana sana. Irene alikuwa sijui amekuja kuchukua nguo za mamake. Sijui waende, sijui ni nini. Unaona? Kupata naye Sheri ndio huyo ashaingia. Kwa kamera za nyuma tunaona huku wanavurugana karibu hata wauane. Una get? That is what triggered us to come. Sasa tulikuja na Shosh. Shosh saa hizo alikuwa bado amedhoofika, amenyamaza, ametulia, hatujui what is happening. Umenipata? Tukakuja tukamfuku. Since that time, I have not gone to my house. I have not even changed. These are the clothes I came with them that time. Umenipata? So, hata even my director, you can see, we are just like that. Umenipata? Because we wanted at least to fix what is broken. Kile vita zote zisimame nini, because hizi vita za family, hizi vitu zenyu zina happen. Lakini hakuna venye, as long as I'm involved, hakuna venye tutaacha mamako pale hivyo, either akufe ama afanyiwe kitu mbaya. And you the kids are here. Umenipata? So the moment you come, it is either you stay here, ukae hapa, uangalie mom, ushughulike. Ndio nikuwe na assurance that kuna security, there is somebody in the house. So mimi as I go, I'm happy, niko na confidence that nimeacha that place ikiwa safe. Sheri tulimfukuza, hatujui kwenye alienda. Babako ndio huyo ako kwa cell kwa police station ameshikwa. Unanipata? Sasa isipokuwa wewe, Irene na your mom ndio wako. Mwangi niambia alikuwa amerudi shule, sijui kusign units, alikuwa na exam kitu kama hiyo.
Yeah, alikuwa na
So we are not sure unless he comes. Unanipata? So if it is you to assure me that, assure me kila kitu yanakuambia hapa. Ndio nitoke hapa na watu wangu na director tukijua that we have an assurance that there is somebody in the house. Unanipata mama, unaitwa mama nani?
Sophia ama Mama Karen.
Mama Karen. Umenipata? So hakuna vile tutatoka hapa unless you don't give us an assurance.
Ni ukweli.
So are you unatuassure aje? Because even not only me, tuko live on YouTube. Even millions of people are watching you. Unanipata? Na sisi wote we are on that case. Na hakuna venye tutaiachilia unless we come up with the justice. Umesema kesi kotini. Mimi sina shida. Shosh alienda akafunga documents zote akafungisha. It is you, Shosh, Irene, mshikane. Mjue vile iko kutasimama. Because kama ni kotini kukienda, we want to win. Although that is a sure bet, I'll be there myself. Na wakituruhusu to stream ni sawa. Mimi sina pressure. Unanipata? So we want an assurance. Ndio tuende at least tupumzike, tulale, tutulie.
Tukuwe na amani, tujue there is something that is happening.
Ni kweli.
Umenipata? So don't give us empty promises. Tell us.
Sasa mimi ile kitu ningionelea, hiyo mambo nasema utakuwa na sisi, mimi nafurahia sana. Kama utatushika bega kwa bega, mimi nafurahi sana. Juu hii maneno tukiachilia hapa, na sasa kila kitu kama sasa hizo document mamu alifungisa. Unajua Dadi alikuwa anataka kuuza shamba. Ndio sasa mali yake ni kama sasa anataka akule na Sheri na mama yake. Sasa sisi hapo hatuko. Hata kwanza akisikia tukitaja hiyo mambo ya hizo vitu, anakuanga mkali sana. Nyumba ikaliki. Mama yangu aligonjeka, alipatwa na pressure juu yake. Sasa ndio nasema kama mtakuwa mmetushika bega kwa bega, hiyo itakuwa kitu mzuri. Ndio hata tukienda mbele, tukienda kotini at least tutakuwa na nyinyi. Ndio sasa unaona brother yangu hayuko. Sasa ni mimi na bibi yake na mama. Sasa kama utakuwa, hiyo kitu itakuwa sawa.
So sahi we are expecting to win that case as long as you assure us that kila kitu hapa nyumbani. Because kuongea ukweli hakuna haja nikudanganye. Mimi sijalala. Even my people hawajalala. We have been here for that time. Umenipata nani Irene?
Nakupata, nakupata.
Na hakuna vile tutapata amani unless mtu ashue.
Ndio hiyo sasa.
Hatutaki tutoke hapa, nikifika kwangu na huko kwa barabara ama na kwa director, nasikia tu simu tena ama nione kwa simu.
Sasa juu mimi niko hapa, kila kitu niachie. Na ukae ukijua kila kitu itakuwa sawa.
Sheria is the only threat. Hiyo unajua bwanako baba yenyu ako police station amefungwa huko. Na nasikia maybe Monday atapelekwa kotini, something like that.
Mambo ya Sheri sikubabaise. Si nimefika? Hiyo tutapelekana sasa na yeye.
Na mama Sheri.
Hata mama Sheria sikubabaise. Hiyo hii maneno wacha sasa tuipeleke. Si nimekwambia acha tuipeleke mbele. Tukipeleka mbele, tunajua kule sasa kotini sasa kuna vile sasa ile saa mtaratara watafuata sasa pole pole. Hii maneno sasa itakuja itakuwa mzuri.
Mimi if everything is going to be fine, well and good, at least I have peace. But wamesema mama Sheri ameharibika juzi hivi na akakuwa wasio.
Ameharibika akakuwa worse juu ya mtoto wake. Juu ako side ya mtoto wake. Venye mtoto wake anamwambia ndiye anasikia. Hata ukimwambia mtoto wake anavuta bangi, anakunywa pombe, anavuta sigara, anasema ni uongo tunamwekelea. Sasa mpaka unamwangalia, sasa unashinda utamwambia nini? Hataki kusikia mtoto wake ni mbaya, nasema mtoto wake ni mzuri sana. Alafu wako hivi na dad na mtoto wake. Sasa sisi sasa tunabaki kando.
Ndio maana hamna nguvu ya kupigania hizo.
Hatuna sasa nguvu ya kupigania kwa sababu dad ako side yao. Kama angekuwa side yetu ni at least. Tungejua.
Utengano kwa familia.
Hii tumetengana vibaya sana. Tumetengana na hii na mnaweza sikia tumeuana.
Wacha.
Wakiendelea hivyo tutauana kwa hii familia. Sasa badala tufikie hapo, ndio sana nakwambia tuende mbele.
Tulipoti kesi.
Ndio hiyo sasa turipoti kesi.
I have a friend who is a lawyer, but tutajua na ako. What do you have? Kuna lawyer mahali, a friend at least awasaidie. Sio?
Tutafurahi sana.
So kama ni kesi kotini, if you are the second eldest ama wewe ni nani? Wewe ni second eldest apart from Mama Sheri juu huyo ni wakukuja.
Mama Sheri ni wa kukuja. Sasa mimi najua ni wa kuzaliwa huku tukiwa na Mwangi.
Mwangi ni last born. 10 kids, wewe uko namba ngapi?
Mwangi. Kai. Mimi niko namba 7.
Uko namba 7. Hawa wengine nisikia kuna mwenye alikufa, hawa wengine sijui ako Qatar, sijui Dubai.
Wako huko.
But as long as you are in Kenya and you are in Nairobi, come home. Sawa? Si ati nakulecture. Nakwambia tu ukweli.
Ni ukweli si uongo.
So guys, mimi sina maoni, nimewambia that meno yangu inaniuma, inanipea pressure sana. My tooth, mimi sijai, bana, meno imeniuma, and if you can check my eyes, they are not even okay. I've been sick apart from having a sleepless night. But guys, just subscribe hapo hivyo, share to your friends, support them. Any support you want to give this family, just ask for my number or contact me 0702 860 770, 0702 860 770. Just nifikie pale hivyo, tupige story, tujue what's up and what next. Guys, nawapenda sana. You're always, always the best. Till next time guys, I love you all. See ya.